Joy, oro.
Timuru.
We sawa.
Ni sawa.
Gitagwo Brachoadee.
Njĩtagwo Joyce Wambui kana Joy Joy Yeah.
Ehe. Kana Joy Joy re. Ah, guys, umesikia? So Joyce, Joy, hebu tuambie journey yako imeanza wapi na so far imekuwaje?
Journey yangu ya football ilianza Soweto. Soweto Starlets. Hapo ndo naweza sema nilianzisha journey ya football. Back then.
How many years ago?
2021.
2021?
Mm.
Eh, just recently.
Juzi tu hapo.
Hujacheza ball ukiwa mdogo?
Ah, mi si hao wa academy.
Nyinyi ni wale iko tu kwa damu.
Eh, tukwenda ni interview. Tulirukishwa tu.
Mlirukishwa tu ukajipata cheza ball.
Jo.
So 2021?
Si ati nilianza ball 2021, but mali naweza sema nilianza kukua serious na football ilikuwa 2021, Soweto Starlets. Ilikuwa timu fiti. Eh, hata Mungu akiweza nipatie hiyo chance ya kurudia hapo naweza rudi.
Unaweza rudi tena.
Timu ilikuwa fiti, tulikuwa tuna timu fiti, hata jina ilikuwa tunasikika. After hapo timu ikaisha.
Yaani in one year na timu ikaisha.
After 2 years.
After 2 years. Nini ilifanyika ndio timu iishe?
Watu wana grow, mtu anaenda kutafuta job, ana change, anataka kuchezea place fulani. Tulikuwa na kina Yuyu. Yuyu.
Eunice Mwangi.
Ah, Yuyu. Yuyu wa Kayole.
Oh,
Yeye alijipeleka huko, mi naye nilienda nikapata
Ukapata?
mimba.
Iko sawa, hiyo ilikuwa part of your football journey. At least ulipata ball ya kukupeleka home.
Ya football. Niliona kila mtu anajipeleka njia zake.
Kila mtu anapata ball yake ya kwenda kwingine. Wewe pia ukapata yako. Do you regret about that?
Ai, kitambo ndo nilikuwa.
But now you don't.
But now, juu iliniharibia career kidogo. Unajua ile time inaenda kushika fire, ilikama kazima. So after kujua niko na ball, ni when nikaenda Kayole after timu imeisha. Nikaenda Kayole kwenda Eh.
Ukajoin Kayole. Kayole Starlet.
Nikajoin, nikajua niko na mimba. I think it was around 4 months.
4 months old. Haukuwa unajua uko na mimba.
Pregnant. I think ilikuwa hapo 4. But sikuwa sure nayo. Wakasema siwezi, nikae kando kwanza. And then nikajiambia mi siwezi. Mi napenda.
Napenda ball.
Eh, nikarudi Soweto, hiyo timu ya machali, nikatrain nao mpaka 6 months. Ndio nikaachia hapo. Nobody knew. Nilikuwa tu hivi vile unaniona hivi. Nobody knew, hata mama yangu hapa nani. Nobody knew. After kukaa home 7, 8, 8 ndo nikafungulia mamangu, sister yangu. Nikamwambia siku zuri.
Siku zuri.
Akanipeleka first clinic. Nilienda na 8 months.
First clinic.
First clinic.
Haukuwa unajua anything about it.
Mi nilikuwa na uoga. Najua naishi kwa mamako. Anakuuliza mbona uende clinic? Namwambia niko na break. Yeye anashindwa break gani hii yenye haishangi. Eh, so nikamwambia siku zuri, akanipeleka my first clinic. Haya, alafu 9 months ikafika, nikajifungua, nikakaa 3 months, nikarudi Kayole.
Ukatrain tena.
Ah, nikatrain Kayole, nikatrain, nikatrain, nikakuwa sawa, nikarudi form. Alafu after hapo sikusign contract nao. Nikaenda rooftop ya wadau, unajua kina Fadhi.
Yeah, kina Fadhela.
Eh, nikaenda hiyo, auntie ndo akarudi akaniona akasema yes.
Yes.
Auntie ananitambuanga. Alikuwa ananitambuanga kitambo.
Ngoja tuende break kidogo. Hapo kwa auntie tunataka tuongelelee. 'Cause, hey, auntie, watu wengi wanakumention kwa hii show yangu bana. You've done a great job to these kids.